Ulishawahi kujiuliza kwa nini kwenye ukoo mwingi sana wale watoto wa mwanzo huwa wanaharibikiwa kabisa? Yaani unashangaa ni mtoto wa kwanza huyo ndo anayekuwa zezeta. Unashangaa ni mtoto wa kwanza huyo ndo hatooa kabisa. Yaani yeye hajawahi kuoa wala hajawahi kuolewa. Ushawahi kujiuliza ni mtoto wa kwanza lakini yule ndo amekuwa ni mtu ambaye haeleweki, kama ni madawa, kama ni pombe, kama ni sigara. Yeye ni mtu ambaye amesha haeleweki, hafanikiwi. Kumbe hapa duniani huwa kuna vita kwenye kitu cha kwanza. Kuna vitu kwa yule mtu anayepambania nafasi ya kwanza. Kuna vita kwa kila mtu anayezaliwa akiwa wa kwanza kwenye familia. Kumbuka hapa duniani watu wanapambana kuharibu ule mwanzo wako. Watu wanapambana kuharibu ile chipuko yako unayoitoa. Watu wanapambana kuharibu ile biashara yako ya kwanza. Kwa nini wanataka waharibu kitu kile cha kwanza? Nia na madhumuni ni kutaka hivi kwamba wakishaharibu kitu cha kwanza, ina maana wamesha distract. Yani wamesha kutengenezea hali fulani ya kukata tamaa. Wamesha kutengenezea hali fulani ya kutojiamini. Wamesha kutengenezea hali fulani ya kutojiona bora kwa jambo lolote, kwamba hata yatakayofuatia basi hayatoweza kufanikiwa kwa sababu kile kitu cha kwanza umesha kimisi na kimeshapotea. Kumbuka, ili uweze kufanikiwa, hata kama vya kwanza viharibiwe, hata kama mtoto wako wa kwanza achanganywe na watu wa ajabu, hata kama mafanikio yako, biashara yako ya kwanza iharibiwe na watu wa ajabu, hata kama ulifanya mistake kwenye kitu cha kwanza, usiache kufanya kitu cha pili, usiache kufanya kitu nafasi ya pili, usiache kutengeneza plan B kwenye maisha yako. Kumbuka, ukirelax, ukachili, ukasema oh my God, hichi kitu kimeshatokea, basi kimeshaziba nyota, kimeshaziba focus, kimeshaziba fursa. Hapana, toka kwenye mavumbi, toka chini kule ulikochimbiwa, toka chini kule chini ya meza. Kumbuka, unaweza ushangae ni mwanadamu upo kila siku uhisi unatembea unatembea, kumbe umewekwa chini ya meza ya mtu fulani na makombo yote yanayopatikana wewe unalishwa kule kule. Sasa ndio maana nakwambiaje, toka kule chini ya meza, toka chini, toka kwenye bonde, toka kwenye bonde, kwenye shimo kule ulikowekwa. Kumbuka kuna wanadamu huwa wanawekwa kwenye shimo, yani wengine wanakaa juu ya mlima, wao wanang'ara kila mahali, wakifanya hiki wametoa wimbo, wimbo una hiti, wakifanya jambo lolote kitu kina hiti kila wakati, kila wakati. Lakini unashangaa wewe, yani unapambana, unatoa nyimbo hazitoki, unafanya biashara haitoki, unafanya shughuli fulani haizai matunda, lakini wengine wanafanikiwa. Na unaweza ushangae cha ajabu, yule ambaye anafanikiwa sana yeye amekuweka karibu. Sasa unaweza ujiulize, hivi huyu kwa nini sasa kama mafanikio mnao uwezo wa kuiga kwa mtu aliyofanikiwa, mbona sasa mimi siigi? Mbona sipati chochote? Mbona naangalia lakini hakuna kuchanganua kokote kunakowezekana? Kwa hiyo ndio maana angalia wale watu wanaokuwa karibu yako. Inawezekana mtu anajifanya eti anakupa support, kumbe huyo huyo ndo anakuzika zaidi, kumbe huyo ndo anayetumia kile kitu ulichonacho ambacho kingeweza kuinuka. Ndio maana hapa duniani ili ufanikiwe, simama kama wewe, pambana na amini kwamba utafanikiwa, wala usiogope vile vitu. Vile vitu vina vitisho, vile vitu ambavyo havionekani kwa macho, kweli vina vitisho, lakini havina nguvu ya kuweza kukuzuia kufanikiwa. Na hapo ndio una uwezo wa kufanya mambo makubwa na kuwa wa thamani hapa duniani. Asante sana.